Nchini Kenya, idadi ya walioambukizwa sasa hivi virusi vya korona imefika zaidi ya watu 700. Hii ni baada ya watu 23 kupatikana na virusi vya Covid-19 jana Jumapili. Wakati hayo yakiendelea, shughuli za kupambana na kuenea kwa virusi hivi zimepamba moto. Mitaa miwili inayodhaniwa kuwa ni chachu ya kuenea kwa virusi vya korona katika miji ya Nairobi na Mombasa imewekewa amri ya kusalia majumbani. Najeeb Juma Bhalo, mwandishi kutoka Mombasa, anatuelezea kinachoendelea katika eneo la Old Town.
Old Town ni mojawapo ya miji miwili nchini Kenya ambayo imetajwa kuwa chimbuko la kueneza maambukizo ya virusi vya Covid-19. Mji huu ambao unatambulika kwa shughuli nyingi umejikuta katika hali hii baada ya kile kinachoelezwa watu kutotii ama kuzingatia kikamilifu sheria zilizowekwa nchini Kenya za kukabiliana na kuenea kwa maradhi haya.
Mutapimwa, na kama hamupimwi tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munayo muambukizane nyinyi wenyewe huko ndani.
Amri ya kutotoka ama kuingia Old Town ilitolewa na gavana wa jimbo la Mombasa, na hii leo waziri wa mambo ya ndani Matiang'i amefafanua hii sheria inatekelezwa vipi.
Kupima mtapimwa.
The cessation of movement is
Marufuku ya kuzunguka ni kusitisha watu wa nje kuingia ndani na wa ndani ya Mji wa Kale kutoka nje, lakini sio kudhibiti kuzunguka ndani ya Mji wa Kale wenyewe. Kama serikali tumeamua kutoiga marufuku hiyo inavyotekelezwa kama mfano Italia na Uingereza, kwa sababu hali zetu ni tofauti.
circumstances are peculiar and they are different.
Mitaa imebaki mitupu licha ya kuwa sheria imeainisha kuwa watu walio ndani ya Old Town wanaweza kuendelea na shughuli zao mule mule ndani. Hii imeleta tatizo kubwa kwa wakazi wa eneo hili kiasi cha watu kukosa hata chakula.
Twaumia, twaumia tena, mmetufungia na hivi sasa na maji pia mmetufungia. Wiki ya pili hatupati maji.
Lakini pia kumekuwa na mkanganyo, inasemekana polisi wanawalazimisha watu kufunga maduka yao na watu kufanya shughuli zao ndani ya eneo hilo kama wanavyosema wafanyabiashara hawa.
Twaomba serikali watu wa maduka wawapatie kibali, kama ni kuenda sokoni kununua vitu. Hatuna hiyo kibali, tutafanya nini? Mmetufungia. Hiyo changamoto tuko nazo mtaani, chakula tutanunua wapi?
Masoko nayo yamefungwa kutokana na hilo. Wafanyikazi wengi sana wamepata hasara kubwa, kwani bidhaa zao nyingi zimeharibika. Serikali kwa upande wake imesema inachukua hatua hii kuhakikisha watu hawaambukizwi na virusi vinakabiliwa kwa maslahi ya wananchi. Najeeb Juma Bhalo, BBC, Mombasa.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu.